Ladies and gentlemen, it's a new year, the year 2026, and we thank God for the new year. And I'm not saying new year, new me, because if I want new me, I need to change how I do things. Anyway, there's been a back to school week, and wazazi tumekuwa tukipeleka watoto shule and all that. Nikaona watoto, like mtoto anasema, "Oh, sivai nguo zenye nilikuwa nazo last year," and all that. And it was reminding me, sisi tukisoma, we were inheriting clothes from our seniors. For example, our firstborn wa mamangu anaitwa Mospet. So unakuta Mospet alinunuliwa kipande, the short ikiwa mrefu kama trouser. Unajua sasa hivi watoto wanavaa trouser. So ni mkubwa ndio bro mwenye amemfuata Nicodemus asome nayo. Sasa akisoma naye anaachia brother Mukiri ama tunamuitanga Kainalio Cornelius. Sasa imagine brother yangu mkubwa alimaliza primary 1994, I guess, when I was 4 years. Na mimi nikamaliza primary 2005 na the same short. Yani short ikiisha kidogo inawekwa blue, purple, yellow, yani rangi zote. And then mwalimu akiuliza, mzazi anamwambia, "Tosheka na mahali unaona rangi ya shule." Mpaka ikanikumbusha tulikuwa tunasoma na coat of many colors, but it was short of many colors. Kwa sababu mpaka imagine mzazi unakuta amekuwekea mpaka indigo. Unajua hujawahi ona indigo. Yaani nguo zako ziko na indigo. Eh, mazee tumetoka. But anyway, si ni life, si tuli survive. And now we cannot afford kuweka nguo kiraka. We thank God for that. Lakini can you imagine when we used to inherit? Na kama ni kiatu, if by any chance unavaa namba 40, hiyo kitambo ukiwa mdogo unavaa namba 31, ulikuwa unanunuliwa 33 because ni ya kuvaa Sunday. So ndio kabla ufike 33, hiyo kiatu bado ndio unatumia. Unakumbuka hizo mamokasin? Yaani unanunuliwa kiatu iko mbele na 3 na 2 na ukiwa size 32 unanunuliwa 34. So by the time inakuja kuisha, una realize umesonga hiyo miaka because ulikuwa unaivaa, unaenda nayo Sunday school, unarudi unatoa, inawekwa kwa bedroom ya mamako, so utaivaa tena Sunday, una understand? But mambo ikaenda hivyo na kukakuwa sawa mpaka saa hii unanunulia mtoto ile namba inamfit, kwa sababu anyway hata mwenye ako nyuma hataki kuvaa hiyo kiatu ya brother yake kwa sababu they need something new. That's why we are saying it's a new year and we are hoping this year, manze, najua last year nimezembea kabisa kwa content, but this year I promise you people, I just want to be more creative. I just want to bring relatable issues kwa life. Kuna video moja niliwa promise and I'm promising you before the end of January tutakuwa tumeshoot the things men go through to provide. The script is there, cameraman is ready, it's just a day. And I'm promising you before the end of January I will pa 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 mingi sana. And manze, see you continue supporting me, support me kwa page yangu ya Facebook Solo Mu Baite, support me bado kwa YouTube, follow me on TikTok, kuja hata kwa Instagram niko huko, tusonge. Anyway guys, I'm your guy Solo Mu Baite. Ndiye hiyo manze, tuzidi kusubscribe, tuzidi kusubscribe kwa Solo Mu Baite. Thank you.